Hicho sili vingine. Halafu unapopewa hicho unakishika tu unaweka tu moja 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 mpaka kinakushinda. Lakini Matumba tulipookoka tukatengeneza meza. Maana zamani meza zilikuwa hazipo, si ndio? Ni chini kwa chini, kwenye kikome chini kwa chini. Unakula mlenda asubuhi ikifika, nakwambia mlenda kila mmoja umechora mistari, unajua hapa walikuwa nakula mlenda jana. Lakini tulipotengeneza meza, mimi na dada zangu wawili tukanunua meza kutoka kwa mtu fulani nzuri kabisa. Na nikawaambia dada zangu, sasa bwana, mambo ya chungu hapa kwenye meza vitavunjika. Tuwe tunalia kwenye meza na sahani, tukanunua. Baba siku moja saa akakuta tunalia kwenye meza. Basi, haya twendeni bwana. Kakaa na yeye kwenye kiti, tukaanza kula. Lakini mara nyingine inapofikia sasa tuombe, mnafumba macho, baba anatoa chakula hicho anakiweka chini ya meza. Naomba katika jina la Yesu, amen. Hakuna ugali hapo. Anauliza, na chakula kimeenda wapi? Mungu wenu ni mwizi eh? Amen.
Amen.
Inakuwa tu namna hiyo, maana mzee alikuwa hajui kitu. Lakini namshukuru Mungu tuliishi namna hiyo. Baadaye maisha yake yalipokuwa karibu kukatika, alimwamini Yesu. Haleluya.
Amen.
Na akafa katika Bwana. Hilo ndilo neno lilinitia ujasiri mimi kwamba kumbe kazi tunayoifanya sio ya bure. Haleluya. Baba ameenda mwaka 63 na mimi niko darasa la 7 mwaka wa 63. Kidogo nishindwe na kwenda shule kumalizia shule darasa la 8, lakini Mungu akanisaidia nikawa nimeenda. Nikabaki na mama. Sasa mama yeye alikuwa ni mvuta ugoro, halafu ni mnywaji pombe. Yeye kwenye chumba chake alikuwa ametengeneza bakuli. Zamani alikuwepo mabakuli yanaitwa zabeti. Hilo sasa zabeti akitaka kwenda kilabuni analiweka mgongoni, analifungia nguo, anaenda. Na nyumbani alikuwa na chupa kubwa, kaburu zilikuwa zinaitwa kaburu, zimejaa ugoro mkali. Haleluya.
Amen.
Akaendelea namna hiyo. Sasa mimi mama nikawa nimehama, nimeenda Kibehe huko. Lakini unaporudi mama anakuwa hivyo hivyo. Unapoenda unamhubiria neno la Mungu, unapoenda unamhubiria neno la Mungu. Mama, si haya uyaache. Akasema sasa mimi nitafanyaje? Baba yangu hayupo, mama yangu hayupo. Sasa hili bakuli ndio mama yangu na huu ugoro ndio baba yangu. Hawa ndio wananitunza katika maisha yangu. Amen.
Amina.
Najua akili za mwanadamu ziko mbali mno. Lakini tuliendelea kuomba mimi na dada zangu. Tukaendelea kumwombea mama. Siku moja mama amekuwa mkekuru kabisa, sasa anatembea na fimbo kabisa. Nikamhurumia kabisa. Lakini siku moja nilipoenda, baada ya kufanya maombi makali kabisa huko kumwombea mama, ninajua sasa mama yuko katika hali mbaya kabisa ya uzee. Nilipofika tu nashuka na basi kwenda hapo nyumbani, mama aliponiona akaamuka na kafimbo kake, akasema, mwanangu karibu, mwanangu karibu, karibu mwanangu, karibu mwanangu. Unajua machozi yakanitoka. Nikasema leo hii karibu imekuwa ya namna gani? Haleluya.
Amen.
Mbona imekuwa ya furaha kabisa karibu. Mama sasa akaingia ndani, akaenda kuleta lile bakuli, halafu akaleta na libaba lake, lichupa lile la ugoro. Akasema, sasa mwanangu, mimi sasa nakuletea haya. Tangu leo sitaki, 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 sitaki.
Amen.
Naomba uniombee kwa Mungu. Haleluya.
Amen.
Unajua ilikuwa sherehe. Tuliomba. Waswahili wanasema mpaka ile mbaya.
Mpaka Nyang'hwale ikakubali ikasema, hivi leo kuna nini hapa? Na mama amekufa kabisa, anaenda kanisani, anasali, anatoka, anaenda. Siku ya kufa mchungaji alikuwa hapo, mambo yote ya kawaida yakawa yamefanyika, akalala. Haleluya! Ni nini maana ya kusema haya? Ninasema haya kwa sababu mawazo na akili zetu huwa wakati mwingine zinarudi nyuma. Ulikotoka, shetani anaweza kukuonyesha na kukuambia kabisa kwamba hayo maisha yalikuwa maisha ya fahari, yalikuwa ni maisha mazuri. Leo unaishi maisha mengine, kumbe leo unaishi katika maisha ya ushindi. Haleluya! Yale maisha yalikuwa ni mazuri tu kukuleta kwa Kristo, lakini hayakukamilika, si ndio? Lakini ndani ya Kristo mwanadamu amekamilishwa maisha yake. Ndio maana tuko mahali hapa, ndio maana dunia inatufahamu, ndio maana dunia inapiga kelele, ndio maana dunia inashangilia, kwa sababu tuko mahali pazuri. Amen.
Amen.